Walitoka pande zote, waliwararua na watoto wote walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo sisi. Manake lazima hata katika kusema maneno yetu, tunapofika sehemu, unapofika sehemu ambayo unaonewa, usibabaike, tumia hata ulimi wako, tumia tu hata ulimi, sema, kwa sababu Bwana amekupa mamlaka katika ulimi wako.
Amen.
Wewe sema neno moja tu, alafu utaona mambo yatafanyika.
Amen.
Eliya katika mlima Karmeli alikuwa na manabii wa Baali, walikuwepo pale, wakafanya vituko vyao, wakataka kuonyesha kwamba wana Mungu wa kweli. Walikuwa wengi, karibu 400 na kitu, lakini Eliya alikuwa peke yake. Alipofika pale akawaacha manabii wa Baali wakafanya walivyotaka ili kwamba Mungu wao ashushe moto. Haikuwezekana, lakini Eliya akawaita watu akamwambia, nisogeleeni hapa, nataka muone leo Mungu wa Israeli atakavyofanya hapa. Akamwambia, akasema neno, akamwambia Mungu, nataka leo inaijulikane kama wewe Mungu upo katika taifa la Israeli. Alitamka tu jamani, hakukuwa chochote, hakupiga magoti, hakupiga kelele. Wakati mwingine tunapiga makelele ya bure. Lazima useme neno moja tu, sema neno. Alisema nataka leo ujulikane kwamba upo.
Amen.
Basi acha kugombana na watu. Kama unataka kuonyesha kwamba wewe sio yule wa kawaida, sio yule wa jana, hata ulimi wako, hata nini, ulimi wako, tumia ulimi wako, sio huo kuikaa kila siku unatoa matusi, unatoa maneno, wewe kichwa kama bata, eh? Kisha anasema hiyo sio tusi, eh? Biblia inasema kila neno unalolitoa utaitolea hesabu.
Tutulesa.
Unajua maana yake kutoa hesabu? Unaposema wewe kichwa kama bata, utaanza kuuliza maana yake kile kichwa cha bata aliyemzaa alikuwa na kichwa kama cha nani? Maana yake wewe uliyemzaa kichwa kama nani? Babu yake aliyemuumba. Kwa sababu mtu ameumbwa kwa mfano wa nani? Si ndio hivyo eh? Angalia hiyo, Biblia inasema kila unalolisema utalitolea. Ukimwambia mtoto wewe ni bata, utamalizia mbali, tafika mbali mpaka una. Kwa hiyo ulimi huu lazima tuangalie. Sisi hatukupo, ulimi wetu umebadilishwa, hatuko tena pale. Sisi ulimi wetu unakuwa ni wa kutoa maneno ya kubariki, ni maneno ya kuambia watu, ya kuwajenga, maneno ambayo ni ya maarifa. Mtu ambaye alikuwa anahangaika katika maisha yake, ajue aende wapi. Inawezekana alikuwa na wasiwasi katika maisha yake, anapokuja kwako unamtolea maneno ya maarifa ambayo